Biologically ukiangalia ni kwamba kuna difference ya hormonal aspect. We are made up of different hormones.
Okay.
Ukiangalia baina ya mwanamume na baina ya mwanamke.
Na mwanamke.
Ukiangalia the biologically makeup ya mwanamume na biologically makeup ya mwanamke inakuwa ni tofauti.
Okay.
Yeah? Mathalan ni kwamba mwanamke anakuwa anapata damu zake kila mwezi.
Naam.
Yeah? Psychologically anapokuwa katika damu zake za kila mwezi zinamathiri katika zile hormonal balances.
Naam.
So zile zina fluctuate ama zina kuwa na tofauti ya jinsi gani anavyoweza kuhimili yale mambo yake katika zile hisia ambazo anaweza kuwa nazo.
Okay. Nazo.
Kwa hiyo mwanamke, according to studies na research ambazo zimefanywa, yeye anakuwa ni mwepesi wa kuweza kuzungumza. Ataenda kwenye saloon, ataenda kwenye chama, ataenda kwa wamekutana, atazungumza.
Ataongea.
Ni mwepesi wa kuweza kuzungumza. Mwanamume anaona aibu, mbona unazungumza mambo kama haya bana, si ya kuzungumza, kwa nini umeeleza watu? Kwa hiyo anaona aibu katika kulizungumzia. Kwa hiyo mwanamume mara nyingi the way it will impact on him ni kwamba yeye atakuwa amekimya, amenyamaza. Kwa hiyo anapokuwa amekimya ama amenyamaza, then inakuwa na tofauti na yule mwanamke.
Na hii ni kweli kwamba neno likikukaa ukilitoa nafuu inapatikana, ama ni misemo tu?
Ni kweli, ni kweli sana.
Okay.
Ndo maana tunaambiwa kwamba tujaribu tufunguke kwa wale watu ambao ni wepesi kwetu.
Okay.
Tujaribu kuzungumza na wao kwa sababu unapo share then inakusaidia, inakupa relief fulani. Kwamba umelizungumza then baadaye umezungumza na mtu, unaliona. Mimi nipo katika practice. Kuna mtu anaweza kuja katika practice then katika clinic, yeah? Akakuelezea yale ambayo yako nayo. Imempelekea yeye akiondoka pale anahisi kwamba ni amekubwagia yale mizigo yote amekuachia.